أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Inshallah leo Jumapili tunaanza juzu ya kwanza katika kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba, ambayo ni mjeledi wa kwanza, kitabu cha Dr. Abdurrahman Rafatul Basha. Inshallah juzu hizi ziko tatu: Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya kwanza, na kuna Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya pili ambayo tumeagizisha itafika leo, na kuna Suwaru min Hayati Tabiina ambayo tutakuwa tumemalizia hiyo, tutakuja kusoma Suwaru min Hayati Sahibiyat, wale wa kike, masahaba wa kina mama. Na leo tunafungua darsa yetu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe utambuzi wa kufahamu na kuelewa, na atujalie iwe ni katika mizani ya mema yetu na mizani ya mema ya mashekhe zetu na wazazi wetu, walimu zetu duniani na kesho akhera. Mungu atulipe thawabu kwa hichi kichache na kidogo mno tunachokifahamu katika dini. Mola atuzidishie ufahamu, atuzidishie baraka katika ilmu, atuzidishie nuru katika ilmu, atupe ziada ya fiqhi katika kuitambua dini katika hichi kidogo na kichache kabisa tulicho nacho. Kwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya nuru ya siku ya leo, Allah tufanyie fathi ya kukianza kukisoma kitabu chetu hichi ambao ni mjeledi ya kwanza, Suwaru min Hayati Sahaba. Sehemu baadhi ya maisha ya masahaba, tutaona zile picha picha zake maeneo mbalimbali katika mafunzo. Kila sahaba imechukuliwa baadhi ya mambo muhimu muhimu katika maisha yake yamewekwa ili sisi tupate kujifunza kupitia masahaba. Uislamu wetu sisi tunauchukua kutoka kwa masahaba, kwa sababu wao ndio wamemuishi Mtume. Ndio ukisikia salaf, salaf ni hawa masahaba na wanafunzi wa masahaba, sawa, na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Hawa ndiyo salaf saleh. Kwa sisi hatuna namna yoyote ya kuichukua dini kwa njia nyingine isipokuwa dini tunaichukua kwa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wao ndio wamemuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwe makini katika kufuatilia na kuzingatia. Kitabu hichi kina mifradati migumu migumu. Shekhe alipokitunga kitabu hichi katumia uslubu la adabi, sawa bwana. Aha. Kwa hiyo ile mifradati migumu migumu tuhakikishe tunaidhibiti. Na sahaba amemweka wa kwanza katika kitabu chake Shekhe Dr. Abdurrahman Rafatul Basha, kamweka Anasu ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa tunamfungua sahaba wetu wa mwanzo katika kitabu hichi, Allahumma rzuqhu malan wa walada wa barik lahu. Haya maneno ameyasema Mtume swalla sallam, min duai rasulillahi swalla sallam lahu. Hii ni katika dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwombea. Hii ni katika dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwombea Anas. Alimwambia, Allahumma rzuqhu malan, Mola mruzuku mali. Mtume anamwombea Anas bin Malik kwamba Mola mruzuku nini? Mali, wa walada, na mpe watoto. Lakini Mtume hakusahau kuomba baraka, wabarik lahu, na umbariki yeye, kwa sababu unaweza ukapewa mali lakini mali ikawa haina baraka, ni kama ukawa tu huna mali. Na watu wengi wanaomba mali, wanaomba watoto, lakini hawaombi baraka ya mali wala hawaombi baraka ya watoto. Na kuna watu wanakuambia mambo ya baraka hakuna, mambo ya baraka, kutafuta baraka, haya mambo ni mambo ya masufi ya kutafuta baraka, lakini sio kweli kwa kweli. Sawa, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Baraka ni kitu lazima kitafutwe, kwa sababu mambo yetu sisi hayawezi kuonekana kama huna baraka. Hata kama una elimu kiasi gani, kama elimu yako imekosa baraka kwa mashehe zako, hiyo elimu itakuwa ni kama vile tu ni yani pumba, hamna kitu. Yani utakuwa na elimu lakini elimu yako haitokuwa na faida yoyote, kuanzia kwako mwenyewe mpaka kwenye elimu yako, kwa sababu imekosa kitu kinachoitwa baraka. Kwa na mali vile vile na watoto vile vile. Kuna watu wana watoto wengi tu, lakini kana kwamba hawakuzaa, wamekosa ile baraka ya watoto, na wana watoto, na huenda watoto wana uwezo, lakini Mola amemkosesha baraka ya watoto. Kwa Mtume swalla sallam kwanza anatufundisha katika dua ya Anas bin Malik, anasema Allahumma rzuqhu malan, Mola mruzuku mali, kwa sababu hatuwezi kufanya chochote katika maisha kama hatuna hela. Hela ni jambo la msingi sana, tumuombe sana Mungu atupe hela. Kwa kweli kukosa pesa ni udhalilifu mkubwa sana. Kwa hiyo hii dini hii mpaka imefika huku tulipofika, ni watu walitoa vya kwao, walitoa mali zao na nafsi zao, bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ni mali na wakajitoa wao wenyewe katika nafsi zao. Kwa hiyo mali, Mola mruzuku mali, wa waladan, na mruzuku watoto, wabarik lahu, lakini umpe baraka, umbarikie. Hii ni dua ya Mtume swalla sallam. Kwa tunafunzwa tu hapa, usije ukaomba mambo ukasahau kuomba baraka katika jambo lako. Kana Anas bin Malik fi umri alwardi hina laqanathu ummuhu alghumaisau. Kana Anas, alikuwa Anas bin Malik fi umri alwardi, katika umri wa wardi. Alwardi ni ua. Alwardi ni nini? Ni zahara, ni ua. Sasa katika umri wa ua, hapana, anakusudia fi umri alwardi, mwanzo wa umri wake, mwanzo wa umri wake, yani katika utoto wake, si ndio mwanzo wa umri? Ndio anakusudia, hakusudii ua, mwanzo wa umri wa ua. Umri alwardi anakusudia umri wa, yani katika utoto wake, yani umri wa mwanzo mwanzo ule. Hina laqanathu ummuhu, pale ambapo aliposomeshwa na mama yake Mama yake Anas anaitwa Al-Ghumaisa. Alisomeshwa nini? Alitamkishwa nini? Shahadataini, alifundishwa shahada mbili na mama yake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tunajifunza nini? Tunaona malezi ya tauhid, malezi ya tauhid anayapokea Anas bin Malik ya kumtambua Mola wake na mtume wake, anayapata kutoka kwa mama yake. Ni funzo kubwa kwa mama zetu wa Kiislamu, wanawalea watoto wetu vipi katika makuzi ya kumtambua Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, watoto wanapokuwa katika umri wa mwanzo ndio wanakuwa kuwa, wazazi wanashughulika vipi na watoto wao katika kuwafundisha tauhid, wamjue Allah na wamjue mtume? Kwa hiyo Ghumaisa ambayo ni mama wa Anas ibn Malik, tunamuona hapa tayari anamfundisha mwanaye shahada mbili, kwa maana kumjua Mungu na mtume wake. Si tu shahada pekee, bali na kumpa maneno mazuri ya kumfahamisha Allah ni nani, mtume ni nani. Wa atra'at fuadahu alghadda bihubbi nabiyi lislami Muhammadin bin Abdillahi alayhi afdalu salati wa azka salami. Wa atra'at, atra'a yutri'u, manake malaa yamla'u, alikijaza mama huyu kifua cha nani? Fuadahu, kifua cha nani? Cha mwanaye, sawa, Anas. Nini alikijaza? Bihubi nabii lislami, pendo, penzi la kumpenda mtume aliobeba Uislamu, Muhammadin bin Abdullah alayhi afdalu salatu wa azka salam. Funzo kubwa sana. Kwa hiyo huyu Anas ulijaa moyo wake sasa mapenzi makubwa ya kumpenda mtume, lakini mapenzi haya yalisababishwa kujaa katika moyo wa Anas kupitia nani? Mamake. Je, mama zetu ni kweli watoto wao wanawalea kwa kuwajaza mahaba ya kumpenda mtume wakiwa bado watoto zao ni wadogo? Waswahili wanasema mkunje samaki ingali mbichi. Kwa nini? Kwa sababu akishakauka kumkunja ni vigumu. Sasa mtoto akiwa bado ni mdogo, ndio samaki mbichi huyo, mkunje umtakavyo kwa kumwekea dini. Na dini inabebwa kwa mapenzi kwanza. Mapenzi yakishatangulia katika jambo, basi mtu huyo atafuata na kutii. Ni vigumu kumtii mtu huna mapenzi naye. Kwa hiyo mama wa Anas alichokifanya kwanza ni kujaza mapenzi katika moyo wa mtoto wake Anas bin Malik, akawa anampenda sana mtume Anas. Fashughifa Anasu bihi hubban ala samai, bimaana shughila, alishughulishwa mno Anas bin Malik kwa mapenzi ya kupenda kusikia taarifa za mtume. Kwa nini Anas akawa masikio yake yanapenda hubban ala samai, kupenda kusikia nini? Kusikia nini? Kusikia mazungumzo na taarifa za mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na wakati huu Anas bin Malik unajua yuko wapi? Yuko Madina, ndio kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko zake Maka, bado hajahama, anasikia tu zile taarifa kutoka nyumbani anavyosimuliwa na kuzungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas akaathirika na ile hadithi, zile hadithi ya mazungumzo yanamhusu Mtume, mazungumzo mazuri yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayapokea kutoka kwa mama yake. Ni somo kubwa hapa tunafunzwa. Akaathirika Anas kwa mahaba ya kupenda kusikiliza habari zinazomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapenda mno. Kumbe sisi tuna deni kubwa sana kwa watoto wetu, kwamba ni lazima tuhakikishe watoto wetu tunawaingizia mapenzi ya kumpenda Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili akili zao, masikio yao yote yawe yanashughulika kuliko kusikia miziki na nyimbo mbalimbali, washughulike kumpenda na kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema wala gharwa, wala si ajabu, la ajaba, faludhunu ta'ashaqu qabla al-aini ahyana, masikio, sikio hupenda kabla ya macho. Wakati mwingine sikio likaanza kupenda kabla ya jicho kuona. Wewe hujawahi kuona unampenda mtu kabla hujamuona? Yaani jinsi unavyomsikia basi unakuta unaathirika naye kabla ya macho kumuona yule mtu. Ndiyo Anas aliathirika mapenzi makubwa mno ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusikia tu taarifa zilizokuwa zikifika kwenye masikio yake. Je, sisi leo hatujamuona Mtume kwa macho yetu, lakini tunalazimika sasa tufanye kazi kubwa ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vizazi vyetu, kwa watoto wetu, ili wampende Mtume japo hawajafanyaje, hawajamuona. Na ni kitu kinawezekana, kwa sababu kimewezekana kwa Anas bin Malik. Tena alifanya kazi hiyo mama, kujaza mapenzi ya kumpenda Mtume kwenye moyo wa mwanaye. Mtoto akawa ameshughulika na mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya macho kumuona Mtume. Wakamtamanna alghulamu as-saghiru an yamdhiya ila nabiyihi fi Makkah. Mara nyingi mno, tuijalie kwamba ni kafu nini kama kabaria sivyo au istifhamia. Wakamtamanna alghulamu, kwani ni mara ngapi alitamani kijana ayamdhiya ila nabiyihi fi Makkah, sawa, aende kwa mtume wake Makka. Sikiliza alivyoathirika kijana, mpaka akawa anatamani sasa aondoke amfuate huko huko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamtamanna, mara nyingi mno alitamani alghulamu saghiru, kijana huyu mdogo Anas, an yamdhiya ila nabiyihi fi Makka, aende. Ni kitu gani kile kinamsababisha aende amfuate Mtume? Ni kipi? Mapenzi. Sawa, unajua ukimpenda mtu utamfuata. Sasa mama wa Kiislamu huyu Humaisa amefanya kazi ya kumtengeneza mwanaye kiasi ya kwamba paka anaona kwamba hapana, mpaka lini nikae tu nasikiliza taarifa za huyu mtu? Inabidi sasa mimi nifanyeje? Nimfuate kule kule. Na hapa ukikaa ukaeleza, tuna mambo makubwa ya kusimulia. Tunapokusudia hizi hadhara zetu za Maulid, vikao vyetu hivi vya Maulid, ni lengo kuja kutajwa Mtume, sio kuja kutaja nafasi ya cheo chako, taasisi yako, unataja sijui wanani wako, unataja sijui elimu zako. Hemu mtaje Mtume ili watu waathirike, hasa vile vizazi vidogo vilioko pale, kwani dunia inayokuja mbele itakuwa mbaya mno.
Kama watu hawakumueleza mtume sana katika nini? Katika hadhara. Eti hadhara anasimama mtu mmoja tu au watu wawili, eti ndio tayari mawaidha yameisha hapo, eti tayari. Na huyo amezungumza, labda amezungumza vitu vya ajabu ajabu tu hata vieleweki. Ana lemba kubwa, lakini atapozungumza pale anazungumza vitu ambavyo havina faida na kile kilichotukusanya pale. Lengo ni kuwajenga watu. Hizi hadhara za Maulid, nyinyi watoto sikilizeni. Hadhara hizi za Maulid lengo kubwa ni kuwajenga watu. Haya tunayosoma hapa katika mahaba ya kumpenda mtume. Tutapompenda mtume tutamfuata mtume. Anas hapa anafanyaje? Alikuwa anatamani sasa aondoke amfuate nani? Kwa nini anatamani kwenda kumfuata mtume? Kwa sababu kaathirika mapenzi, moyo umeshaathirika kwa zile habari alizokuwa anazipokea nyumbani kwao. Madrasa inaanza nyumbani. Sijui kama wazazi wetu wanatuandaa hivyo. Au yafida rasulu wal a'zam sallallahu alayhi wasallam alayhim fi Yathriba. Sawa? Au yafida rasulullah rasulul a'zam, au aje mtume, yahdhura yaatia. Sawa? Mtume aje ahudhurie, afike mtume mtukufu awafikie wao ugeni katika mji wao wa Yathriba. Liyas'ada biru'yahu wa yahnaa biluqyahu. Liyas'ada biru'yahu, afurahi, kwa maana anadi saada, afurahike kwa kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yahnaa biluqyahu, lakini pia ni vile vile maana ya kufurahi na kuhisi raha kwa kukutana naye sallallahu alayhi wasallam. Haya yote ni baada ya kuwa tayari ameshajengwa mtoto katika mahaba. Samaki kakunjwa bado mbichi. Tazama. Anasema Sheikh Dr. Abdurrahman Rafatul Basha katika kitabu chake hichi Suwaru min Hayati Sahaba, lam yamdhi ala dhalika tawilu waqtin, haikupita sawa, ala dhalika, juu ya kutamani kwake huko bwana Anas, tawilu waqtin, muda mrefu, hatta sara fi Yathriba, sara yasri bimaana intashara, sawa, sara ikaenea, hatta sara, paka ikafanyeje? Ikaenea, fi Yathriba, katika mji wa Madina. Zamani ulikuwa ukiitwa jina hilo, almahdhudha, uliopata hadhi, almaghbuta, ghabata yaghbitu bimaana hasada yahsidu, ulioghibitiwa kwa maana kuhusudiwa. Mji uliopata bahati ukatamaniwa, kila mji upate bahati kama hiyo ya kufikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna an-nabiyya alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalamuhu alayhi wa sahibahu siddiqa fi tariqihima, kwamba yeye mtume na jamaa yake Abubakar ni Siddiq wako katika njia yao, ilaiha, wakielekea huko katika mji wao wa Madina. Sawa na faghamaratil bahja, ghamara yaghmuru bimaana ghatta yughatti, faghamaratil bahja, ikafunikiza furaha, kulla baitin, katika kila nyumba, wa malaatil farhatu kulla qalbin, na ilijaa furaha katika kila nyumba, katika nyumba za pale Madina. Wanafurahia nini? Kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kwa nini watu wasimfurahikia Mtume? Watu lazima mfurahikie Mtume. Kama we hutotaka kufurahikia Mtume, we baki, sisi tumfurahikie, si ndivyo?
Yaani wewe ukiona kwamba kumfurahikia mtume ni kitu hakifai kwako, labda ni kitu kibaya, hakijathibiti, na swala la kumfurahikia mtume kwako unaona sio jaiz, ni katika mambo ya bid'a ya uzushi, basi wewe endelea na utaratibu wako, alafu sisi tuendelee kumfurahikia mtume, tuungane na watu wa Madina walipofurahia ujio wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Na sisi tutafurahia ujio wa mtume kwa maana ya kukumbuka kule kuzaliwa kwake. Make pia na kwenyewe ni kuja vile vile kama alivyokwenda Madina. Anasema wataallaqatil uyunu walqulubu bitariqi almaimuni. Sawa, macho nyoyo zilikuwa zikitizama katika njia iliyobarikiwa, almaimuni, njia iliyobarikiwa. Kwa nini njia ile imebarikiwa? Kwa sababu kila anapokanyaga mtume sallallahu alaihi wasallam ile sehemu inakuwa na baraka, na kila mahala anapoadhimishwa mtume sallallahu alaihi wasallama pia panakuwa na nini? Na baraka. Sawa. Wataallaqat aluyunu, yakitizama macho, macho yakifanyeje? Yakitizama. Tupo pamoja? Ehe. Walqulubu, na nyoyo zikiwa huko huko, bitariqi almaimuni, zimeshughulika kutizama ile njia iliyobarikiwa. Njia gani? Alladhi yahmilu khutwa nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi ila Yathriba, njia ambayo imebeba hatua za mtume sallallahu alaihi wasallam, tambo za mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na jamaa yake sahiba yake Abubakar ni Siddiq, ila Yathriba, kuelekea Yathriba. Qurani inasema kauli ya Nabiullahi Isa aliposema, qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Tizama, Nabiullahi Isa anasema waj'alani mubaraka aina ma kuntu. Mitume ndio wote wana baraka, lakini baraka za mtume ni kubwa zaidi kushinda mitume wote. Sawa bwana. Kwa hata ile njia aliyoikanyaga mtume sallam, sawa, imeitwa ni njia iliyobarikiwa. Kwa nini imebarikiwa? Kwa sababu ni njia imebeba hatua za mtume sallallahu alaihi wasallam, imekanyagwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila mahala alipopakanyaga mtume sallallahu alaihi wasallam ni mahala pene nini? Pene baraka. Na mahala pene baraka unatabaruku napo ili upate zile baraka. Mzee Zakaria alipoona pale chakula kinashuka kwa nani? Kwa Maryam. Akamwambia anna laki hadha, akasema min indillah, hichi chakula kimetoka mbele ya nani? Anashangaa, chakula hichi mimi hapa hamna katika nchi yetu hii, chakula sio hali ya kawaida hii. Kama hichi kimetoka kwa Allah. Hunalika daa Zakaria rabbahu. Nabii mzee Zakaria pale pale na yeye akaweka kikao cha dua, akaona hapa lazima nitabaruku napo. Kwa hiyo na mahala panapofanywa vikao ima vya kusoma Qur'ani au vya kumsifu mtume na kumswalia mtume, ile sehemu ina baraka. Tawasuli na ile sehemu na utapata baraka na utafanikiwa mambo yako, wala sio ushirikina. Sasa bwana anasema wa akhadha alfityanu, wakawa vijana yushiuna ma ishraqati kulli sabahin, wakieneza taarifa zisizo rasmi kila panapochomoza asubuhi, kila panapopambauka. Yushiuna, sawa bana, nashru lkhabari ghaira sahih, kwa sababu ni filu ambayo inatumika katika kueneza taarifa isiyokuwa ya sawa. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun, sivyo? Kwenye surati Nuru na shaka aya hiyo ipo.
Kwa hiyo wa akhadha alfityanu, wakawa vijana yushiuna, wakieneza taarifa zisizo sahihi, maa ishraqati kulli sabahin, kila panapo pambauka asubuhi wanasema mtume anakuja, anna Muhammada qad jaa, Muhammadi amekuja, kama mambo ya watoto. Fakana yas'a ilayhi Anasu ma'a saina min al-auladi as-sighari. Fakana yas'a ilayhi, alikuwa Anas bin Malik akienda mbio mbio kwenye uko kumfuata mtume, maasaina, pamoja na waendaji mbio mbio, min al-auladi sighari, katika watoto wale wadogo, naye anaondoka. Lakini yeye la yara shay'an, haoni. Akifika kule ile njia, anasema anakuja ile katika ile njia anayojia mtume, hawaoni kitu. Basi fayaudu kaiban mahzuna, anarudi akiwa ni mwenye huzuni mno. Zote ni maana kaiban, huzuni kubwa zaidi, mahzunan mwenye kuhuzunika pia ya kawaida, lakini kaiban huzuni ziada iliongezeka. Kwa kaiban mahzunan, sawa, akiwa wamehuzunika kuhuzunika sana. Wa fi dhati sabahi, na moja ya asubuhi, shadhiyil andai, sawa, sabahi shadhi, yani asubuhi yenye kunukia vizuri, lahu raihatun tayyiba, ya asubuhi yenye kunukia vizuri. Wa fi dhati sabahi shadhiyi, na moja ya asubuhi yenye kunukia vizuri, yani lahu raihatun tayyiba, yenye kunukia harufu nzuri. Al-andai, harufu yenye maji ya umande, sawa, asubuhi yenye maji ya umande. Al-andai ni maji yale ambayo yanakuwa asubuhi unakuta yameshikana kwenye miti. Nada. Nadhiri, asubuhi yenye kung'ara. Zote hizo ni sifa hizo kwa kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya ujaji wake. Arruai, iliyotiririka kwa maji hayo ya umande. Hata farijalun fi Yathriba, walinyanyua sauti zao watu katika mji wa Yathriba. Nadhani ile nuru yaqini tumeisoma, utakuwa unaunganisha sasa. Sawa eh? Akisema inna Muhammada wa sahibahu ghadawa qaribaini min almadina, hakika Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na sahiba yake yani Abu Bakar as-Siddiq, ghadawa, ghada yaghdu, sawa bana. Asbaha yusbihu, ghadawa wamekuwa qaribaini min almadina, wao wawili wako karibu na mji wa Madina. Fatafiqa ar-rijalu yattahijuna nahwa at-tariqi al-maimuni. Fatafiqa bimaana badaa. Fatafiqa ar-rijalu, wakaanza watu yattajihuna, wakijielekeza, nahwa at-tariqi al-maimuni, kuelekea huko pande ya njia iliyobarikiwa. Alladhi, njia ambayo yahmilu ilaihim, imewabebea wao, nabiya alhuda wal khair, mtume mwenye uongofu, mwenye kuongoza na kheri nyingi alizonazo. Kwa nabii muongofu mwenye kheri nyingi. Naam. Wamadau, Sawa, yatasabaquna ilayhi jamaatin jamaatin. Sawa. Wakawa wakienda, yatasabaquna ilayhi, wakishindana kumfikia Mtume. Jamaatin jamaati, kikundi kwa kikundi, yani linakuja kundi hili linatoka kundi hili, yani makundi kwa makundi yanakwenda huko kumkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madha yamdhi bimaana dhahaba yadhhabu, Wa madhau yatasabaquna ilayhi jamaatin jamaat, wakienda wanashindana kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, makundi kwa makundi. Tatakhallaluhum asrabun min sighari alfityan, tatakhallaluhum yani tamshi bainahum, ndio maana yake. Tatakhallaluhum, wanatembea baina yao, asrabun, makundi, min sighari alfityan, ya watoto wadogo. Tuzaghridu ala ujuhihim farha, zaghrada yuzaghridu, zaghrada yuzaghridu, Tuzaghridu ala ujuhihim farha, wakionesha ikidhihirika furaha katika nyuso zao, lakini kwa maana tuzaghridu ala ujuhihim, yani wakipiga kelele, yani vigeregere kwenye ndimi zao. Hiyo kina mama wanapigaga vigeregere kwenye harusi. Zagharada yuzaghridu. Kwa ikionekana furaha katika nyuso zao ya kwamba hawa watu wamefurahika. Taghmuru qulubahum saghiratan, imefunikiza nyoyo zao za wale watoto furaha. Farhatun, kwa furaha. Taghmuru, iliyofunikiza qulubahum saghira, nyoyo za wale watoto wadogo. Ghamara yaghmuru, Watutri'u afidatahum, yani zimejaa nyoyo zao kwa furaha. Alfatiya, ya wale vijana. Kwa nyoyo za wale watoto zimejazwa furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukiendelea pia kusema kwamba ni vizuri watu wahakikishe kama somo letu hili linavyoonyesha, malezi ya kuwalea watoto wawe na mahaba na furaha ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maisha haya bila Mtume hayana ladha yoyote. Maisha yako uwe na hela uwe na kila kitu, lakini yakimkosa Mtume maisha ni manyonge sana, ni maisha ya unyonge, ya udhaifu, ya huzuni. Na hata kama hauna kitu, lakini moyo wako ukiwa na furaha ya Mtume utaishi vizuri. Wakana fi taliati haulai sabia, na alikuwa katika wao mwanzo mwanzo, katika watoto wa mwanzo mwanzo, yani wanaokuwa wako mbele mbele. Wakana fi talia, na alikuwa katika wa mbele mbele, haulai sabiyati, katika hao watoto, Anas bin Malik al-Ansari, ni Anas bin Malik. Yeye alikuwa mstari wa mbele. Tunakumbuka tumesoma huko nyuma, alikuwa ni ana shauku kubwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi aliyoyachukua kwa mama yake ya kuhusiana na Bwana Mtume. Aqbala rasulu salawatullahi wasallam wasalamuhu alayhi, bimaana wasala. Aqbala bimaana wasala, akafika Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee, ma sahibihi Siddiq, akiwa pamoja na rafiki yake Siddiq. Wa madhaya baina adhhuri aljumu'i, wakawa wanaenda wa wawili mbele ya mkusanyiko azakhira ulio mkubwa kwa watu wengi, minarijali walwildani, wanamume na watoto wadogo wa kiume. Ama niswatul mukhaddaratu, ama wale wakina mama waliohifadhiwa, waswabaya swaghiratu, na watoto wa kike wadogo. Faqad alauna sutuha almanazil, wao walipanda juu, ala yalu, walipanda juu ya paa za manyumba. Wajaalna yataraaina, wakawa wakioneshana Rasula salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakioneshana Mtume rehma na amani zimwendee. Wayakulna, wakisema ayuhum huwa, ayuhum huwa, ni yupi katika yuko wapi pale katika wale pale nani? Maana walikuwa kwa wawili, Abubakar na Mtume, mmoja yuko ni mnyama wake, anauliza katika yupi pale, ni nani pale, yupi katika wale? Fakana dhalika yauma mashhuda, hakika ilikuwa siku ile ni siku yenye kheri kubwa na baraka, yani kushuhudiwa, siku ya tukio kubwa kwa kweli. Washahidin wa mashhud. Dhalla Anas bin Malik, aliendelea Anas bin Malik yadhkuruhu, akiikumbuka siku hiyo ya ujaji wa Bwana Mtume katika mji wa Madina, hata nayafa ala almiati min umrihi, mpaka akafikisha miaka 100 na kidogo katika umri wake. Anayifun min wahid ila thalatha, sawa, ni moja mpaka tatu ndo nayifun, kwa mpaka 103 au 101 au 102 alikuwa anakumbuka. Maana Anas aliishi miaka 102 au 103 au 101. Ma kada Rasulul Karimu salawatullahi wasalamu alayhi yastaqiru bil Madina, alipotulizana Mtume katika mji wa Madina, hatta jaathu al-Ghumaisau, akaijiwa Mtume, aliijiwa na mama anayoitwa Ghumaisa bintu Milhana, binti Milhan, ambayo ndio nani? Ummu Anasi, mama wa Anas. Wakana maaha ghulamuha saghiru, wakati mama huyu anamwendea Mtume alikuwa pamoja yake na mwanaye mdogo ambao ni Anas. Wa huwa yas'a, nayo Anas anatembea mbele mbele haraka haraka, baina ya yadayhi, mbele ya mama yake, mbele ili afike haraka kwa Mtume. Wadhuabatahu, na mikia yake miwili ya nywele ya Anas, tanusani ala jabinihi, sawa, zikining'inia na kutikisika tikisika mbele ya bapa lake la uso. Sawa bana, yani alikuwa na nywele nyingi afu kama zimesukwa msuko hivi, zimekunjwa pamoja kama nani viwili hivi, zimeteremka kwa mbele. Thumma hayyat an-nabiyya alayhi salatu wassalam, mama yule akamsalimia Mtume rehma na amani zimwendee. Waqalat, akasema mama yule anamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, lam yabqa rajulun, hakubaki mtu yoyote, wala mraatun, wala mwanamke yoyote, min al-ansari, katika hapa katika Ansari, na baba wa Kiansari na mama wa Kiansari, illa waqad athafaka bituhfa, yani a'taka hadiya, isipokuwa umekupa zawadi nono. Illa waqad athafaka bituhfa, isipokuwa wamekupa zawadi nono, yani bimaana a'taka hadiya, wamekupa zawadi. Wa inni, na mimi, la ajidu ma uthifuka bihi ghaira ibni hadha, na mimi sina zawadi nono ya kukupa ila nimekuja kukupa mwanangu huyu, ndio zawadi yangu ya kukupa mtoto wangu huyu hapa Anas bin Malik. Fakhudhhu, mchukue mtoto huyu, falyakhdimaka ma shi'ita, akutumikie utakavyo. Nimemleta mwanangu huyu akutumikie utakavyo, upendavyo. Fahasha nabiyu sallallahu alaihi wasallam lilfata saghiri wa basha, alifurahika mno Mtume kwa kijana yule mdogo, kufurahika sana. Fahasha wa basha ni maana zote za kufurahi. Wa masaha raasahu, Mtume akawa na kipangusa pangusa kichwa chake cha ule mtoto, biyadihi sharifa, kwa mkono wake mtukufu. Wa massa, na akizigusagusa dhuabatahu, zile mikia yake ya nywele, bianamilihi nadiya, kwa fingerprint zake zilizo laini safi kabisa. Wa dhammahu ila ahlihi, na akamkusanya akamweka kwa familia yake kwamba haya, huyu atakuwa wa kwetu huyu. Kwa hiyo Anas akawa amekabidhiwa kwa Mtume sallama, na Mtume akampokea. Tunaonesha Mtume anatufundisha malezi, sawa? Malezi. Mimi nasema kuletea mzigo tena, ndugu yangu letea mzigo wa kwangu tu, mzigo unanishinda hapo, uniongezee na watoto tena, si ndio hivyo? Tunakimbia watu kulea saizi. Baadhi ya mashehe wengi sio walezi tena, wanakimbia majukumu. Kwambia hali za maisha imeshakuwa ni ngumu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupa picha uone kwamba ukishakuwa kiongozi we ni mlezi. Mtume akamweka katika familia yake. Kana Anas bin Malik, alikuwa Anas bin Malik au Unaisun. Mtume wakati mwingine alikuwa anamuita Anas au anamuita Unais. Kama kanu yunadunahu tadlila, kama vile walivyokuwa wakimuita kwa kumdekeza. Fil ashirati min umrihi, katika umri wake wa miaka 10. Yauma saida bikhidmati nabii, kuanzia siku ile aliyopata furaha na kunadi saada kwa kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa alikuwa akiitwa Unaisun au Anasun. Wa dhalla yaishu fi kanafihi, yani fi masuliyatihi. Wa dhalla yaishu, aliendelea kuishi Anas fi kanafihi, katika uangalizi wa Mtume na hifadhi yake, wa riayatihi, na uangalizi wake, ila an lahiqa an-nabiyyu al-karimu sallallahu alaihi wasallam birrafiqi al-a'la, mpaka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kutana na Mola wake. Fakanat muddatu suhbatihi lahu 10 sanawati kamilati, ulikuwa muda wa kusuhubiana yeye na Mtume ni miaka 10 kamili. Kwa hiyo Mtume nani, Anas alienda kwa Mtume akiwa na miaka 10 na aliishi na Mtume miaka mingapi? 10. Kwa Mtume amefariki akiwa Anas na miaka mingapi? 20. Nahala fiha min hadayihi, sawa, alikuwa akinywa na kuchota fiha, ndani ya miaka hiyo 10, sawa bana, min hadiyihi sallallahu alaihi wasallama, akinywa na kuchota na kunywa katika miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alikuwa akinywa elimu. Sasa bwana, kikaa na shekhe ni tofauti na wale ambao wanaingia darasani na kutoka.
Ma zakka bihi nafsahu, elimu ambayo au unywaji ambao aliokunywa kutoka kwenye miongozo ya Mtume yalistakasa nafsi yake. Ma zakka bihi nafsahu, yaliyotakasa nafsi yake. Wawaa, na alihifadhi, min hadithihi, kutokana na hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma malaa bihi sadrahu, iliyojaza hadithi, mafundisho ambayo yalijaza moyo wake, kifua chake kikajaa moyo ule wa Mtume wala ni wa Anas. Wa arafa min ahwalihi, na alijua kutokana na hali zake mbalimbali, wa akhbarihi, na habari zake Mtume mbalimbali. Alijua hali za Mtume mbalimbali, kwa sababu ukiishi na mtu unajua hali zake, unajua habari zake. Wa asrarihi, na asrari zake, siri zake mbalimbali. Wa shamailihi, na sifa zake maalum zinazomhusu Mtume. Anas alizijua. Ma lam yaarifuhu ahadun siwahu, hakuna mtu mwingine alizijua isipokuwa yeye. Taona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi na masahaba zake. Kwa tunapomzungumzia Anas ni mtoto wa ndani kabisa, sawa eh? Waqad laqiya Anas bin Malik, alichukua Anas bin Malik min karimi muamala, kutokana na ule utukufu na ubora wa kuamiliana wa muamala, matumizi Nabii salawatullahi wasalamuhu alayhi, yani alipata min karimi muamalati nabii, yani matukufu sawa, katika kule kuamiliana na Mtume sallama. Mtume alivyokuwa anaamiliana na nani? Na Anas. Ma lam yadhfar bihi waladun min walidi, kiasi ya kwamba aliyoyapata Anas mtoto yoyote hawezi kuyapata kwa mzazi wake. Namna gani Mtume akiwa anaamiliana na nani? Na Anas. Umesikia vizuri? Mtume alivyokuwa akiamiliana na nani? Kwa maana alivyokuwa akiishi naye, yale aliyokuwa akimfanyia Mtume akimfanyia Anas, tarehe inatuambia ni mambo ambayo mtoto yoyote hawezi kuyapata hayo kwa mzazi wake. Ma lam yadhfar bihi waladun min walidin, malezi aliyoyapata Anasi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hawezi kuyapata yoyote mtoto kutoka kwa mzazi yoyote. Mtoto yoyote hawezi kuyapata kutoka kwa mzazi yoyote malezi aliyoyapata Anas. Wadhaqa min nabili shamailihi, na alionja kutokana na mazuri katika sifa zake. Min nabili, kutokana na mazuri, shamailihi, ya sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajalili, na matukufu, khasailihi, ya sifa zake maalumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma taghbituhu alayhi dunya, mambo aliyoyapata Anas yalimfanya dunia imtamani, imhusudu, husuda njema. Dunia ilimtamania aliyoyapata Anas, kwa sababu malezi aliyoyapata Anas hayawezi kuyapata kwa mtu mwingine yoyote. Mtoto yoyote yule hawezi kupata kwa mzazi wake, awe mzazi wa aina yoyote, kama malezi aliyoyapata Anas kwa Mtume. Falnatruk li Anas, tumwachie Anas alhaditha, mazungumzo, atuzungumzie yeye, an baadhi suwari, kuhusiana na baadhi ya picha, alwadaa, zing'aazo, zenye kutoa miongozo na maelekezo, min hadhihi almuamala, kutokana na huu muamala alkarima uliotoka kwa Bwana Mtume mtukufu, allati laqiyaha, muamala ambao aliupokea na kuuchukua, fi rihabi nabii samhi, Kutoka katika uwanja, mawanja mbalimbali, maeneo mbalimbali ya Mtume mkarimu. Arrihabi ni maeneo mbalimbali, yani huku na kule. Unapoishi na shekhe wako mtapita sehemu mbalimbali, utajifunza yeye, wewe na yeye mambo mengi. Hapa shekhe aliishi hivi, hapa tuliendelea ilitokea hivi. Kwa hiyo kuna darasa mbalimbali nje ya darasa la kusoma kwenye vitabu, lakini yale maisha unaoishi na shekhe wako unachukua kwamba ni darasa kubwa zaidi. Kwa hiyo yale aliyoyapokea kutoka katika maeneo mbalimbali ya Mtume mkarimu, as-samhi al-karim sallallahu alaihi wasallam, fahuwa biha adra wa ala wasfiha aqwa. Yeye mtume, yeye Anas ni mjuzi zaidi wa kuelezea hayo ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ala wasfiha, na juu ya kusifia, kutoa maelezo ya sifa zinazomhusu Mtume, aqwa, zina nguvu zaidi kuzielezea yeye. Kana Rasulullahi salawatullahi wasalamu alayhi, alikuwa Mtume rehma na amani zimwendee. Anasema sasa Anas, qala Anas bin Malik, anasimulia. Ndio haya tunayokusudia sisi katika hadhara zetu. Mtu akisimama amuelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuanza kujieleza wewe tena mwenyewe, au unakuja unaweza kueleza taasisi yako au mipango ya kazi zako. Ukitaka hiyo, nenda waite watu jamaa zako ofisi katika kampuni yako hiyo unaiongoza, weka kikao, anza kuwaeleza. Sisi pale tunamtaka Mtume, sio kuja kueleza taasisi zako, kuja kujielezea mwenyewe na koo yako, unakuja kueleza hela ulizonazo na mali ulizonazo. Sisi hatuna shida nayo. Sisi tunataka ututajie mtume wetu, watoto waondoke wana mahaba ya kumpenda mtume na kumsikiliza mtume. Tuje kutuletea taarifa zako za ajabu ajabu. Watu wamekuwa hivyo shekhe. Watu wanaandaa shughuli kwa gharama kubwa, anakuja anajieleza mwenyewe au anaeleza taasisi yake na yale anayofanya kwenye taasisi yake. Sasa ndio kilichotukusanya hivyo. Weka mkutano wa taasisi zako, yani huu ni mkutano wa kueleza taasisi yangu tu. Fanya hivyo uone kama atakuja mtu. Watu wanakuja kumfuata mtume. Sasa wanaona wengine ni hapa hapa pa kupigia na mimi taasisi yangu watu wajue nafanya kazi. Sasa hilo ni tatizo. Haya tunayasemea sana kwa sababu ndio mambo yana watu wanaharibu shughuli za watu sana watu. Anas akasema kana Rasulullah salawatullahi wasalamu alayhi min ahsani nnasi khuluqan, alikuwa ni mbora wa watu kwa tabia nzuri. Hakuna kiumbe anamfikia tabia nzuri mtume, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, hakuna. Ndio tunachotaka hichi, tusimame kwenye shughuli tuelezee mtume alikuwa tabia gani. Wa arhabihim sadra au saihim, yani mtume alikuwa ni mkubwa wao, yani mpana wao wa kifua. Yani mtume kwa maana alikuwa mvumilivu, ana kifua kipana. Kuna wengine friji, yani friji zao hazigandishi, sivyo? Ana moyo mdogo. Lakini mtume Anas anatuambia wa arhabihim sadra, na alikuwa ni mbora wao, mkubwa wao wa upana wa kifua. Mtume alikuwa na uwezo wa kuyashika mambo, kuyabeba mambo, kuyavumilia mambo. Viongozi wajue kwamba yatakikana kiongozi uwe na kifua kipana cha kubeba uzito wa majukumu. Sio kidogo tu umesikia mtu amekutukana umeshapeleka polisi. Mtu kakutukana tayari umeshachukua jukumu hili na wewe kujibu kwenye mitandao. Hamna. Kiongozi hawi hivyo. Kiongozi anatakiwa awe na kifua kipana chenye kuvumilia mambo. Sio kifua kipana hapa kwa maana alikuwa kipana chake kikubwa huku na kule kama robot. Haina maana hiyo. Alikuwa na kifua kipana maana mvumilivu sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Wa aufarihim hanana, na alikuwa mwingi wao wa huruma na upole. Mtume unamkera na bado anakusamehe na bado anakupa, sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aya zisishuke? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hao waliomkosea mtume anawatendea wema. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa fakaannahu waliyyul hamim wama yulaqaha ila alladhina sabaru wama yulaqaha ila dhu hadhin adhim. Mtume, wewe unataka mtu akikutukana wewe usimame. Kwa nini kanitukana mimi? Ni kiongozi, naenda polisi, kisha pigiwa RPC sijui nani nani, kamata yule pale. Kuna watu wako ndani tu eti sababu umetukana na viongozi. Acha, mtume kafanywa mangapi bwana wewe? Kuwa mvumilivu. Kuna watu nyoyo zao ni petroli, ukimgusi tukawaka. Sasa maisha ya namna uongozi huwezi. Anasema wa aufarihim hanana, na mwingi wao wa huruma na mapenzi. Falaqad arsalani yauma, anaelezea kwamba alipata kunituma siku moja, lihajatin, kwa haja fulani, fakharajtu, nikatoka. Waqasadtu subiana yalabuna fi suqi, nikawakuta vijana vitoto vyenye umri wake vinacheza sokoni. Anas huyo katumwa, kafika maeneo fulani ya sokoni, kawakuta watoto wanacheza. Waqasadtu sibiana, nikawakuta watoto yalabuna fi suqi, wanacheza sokoni. Lialaba mahum, nikaanza kucheza nao. Walam adhhabe, sikwenda ila ma amarani bihi, kule mtume aliponiamrisha niende, aliponituma. Falamma sirtu ilayhim, pindi nilipokuwa nao wale watoto nacheza na mimi tunacheza kama unavyofahamu watoto, za kumtuma hapo, akafika zake dukani anaanza kufanya mambo mengine. Asema sha'artu, nilihisi bi insanin yaqifu khalfi, mwanadamu yuko nyuma yangu, kwamba kuna mtu nyuma yangu. Wa ya'khudhu bi thawbi, anaishika nguo yangu hivyo anaivuta. Faltafattu fa idha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabtasim, nilivyogeuka nikamwona mtume afu anacheka, mtume ananichekea, anatabasamu. Hivi umemtuma mtoto dukani kwa wazazi wetu hao, sasa alafu ukaona amekawia, ukaanza kumfuata, ukamkuta yuko zake anacheza, utatabasamu, utampiga sikichapo hapo? Na wale mbwa koko wote unawajua, utaanza kutaja majina. Nguruwe mkubwa wewe, mbwa mkubwa sana wewe, tizama sura yake imemkaa, utamaliza matusi yote, lakini hebu mtizame mtume. Sawa, yabtasim, alitabasamu, wa yakulu, akawa anasema ya Unaisun, tena anamtoa kwa kumdekeza, adhahabta haithu amartuka, hivi umeenda nilipokutuma? Anasema fartabaktu, nikapata kigugumizi, talaatham, yani akawa anajingatangata. Wa qultu na'am inni dhahibu alana, ndiyo mtume, hivi sasa ndio naenda ya Rasulullah. Akaacha mtoto akakimbia alipokuwa ametumwa. Sawa, anasema Anas, wallahi namwapa Mola, laqad khadamtuhu 10 sinina, nimemtumikia mtume miaka 10. Fama qala li shay'in sana'tuhu lima sana'tahu, hakuwahi kuniambia katika kitu nilichokifanya kwa nini umekifanya, wala li shay'in taraktuhu, wala kwa kitu chochote nilichoacha kukifanya hakuwahi kuniambia lima taraktahu, kwa nini uliacha kufanya vile. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika mtume wewe uko juu ya tabia zilizo kubwa na bora. Wa kana rasulu salawatullahi wasalamu alayhi idha nada Anasan sagharahu tahabbuba wa tadlila, Mtume alipokuwa akimwita Anas sagharahu, anamfanyia tasghir, tahabbuba kwa kuonesha mapenzi, wa tadlila na kumdekeza. Fatarata yunadihi, wakati mwingine anamwita ya Unaisun, wa ukhra, na wakati mwingine anamwita ya bunayya. Sawa. Wa kana yughdiqu alayhi min nasaihihi, aghdaka yughdiqu bimaana akthara yukthiru, akifanya wingi mtume kwa huyu kijana wake kwa kumpa nasaha, wa mawaidhihi, na kumpa mauidha. Sawa.
Mtume alikuwa akifanya wingi sana wa kumpa nasaha mbalimbali kijana wake, kumsomesha mambo mbalimbali. Ma malaa qalbahu wa malaka lubbahu, maneno ambayo mafundisho ambayo yalijaza moyo wake na kuishika akili yake. Lubbahu huwa alaqlu, akili yake, yani masomo ambayo yalikamata moyo na akili kwa ujumla. Min dhalika qawluhu lahu, katika hayo ni maneno yake Mtume alipomwambia Anas, alimwambia ya bunayya, ewe kijichana changu, yani kijana changu, ewe kijitoto changu. Sawa bwana. In qadarta, ikiwa utaweza, antusbiha, kupambaukiwa asubuhi, watumsia, na kufikiwa jioni, walaisa fi qalbika ghishun, na hakuna katika moyo wako chuki ya kumchukia mtu. Ghishu ina maana nyingi na hisabu za maana zake. Ghishun ni kumchukia mtu kwa kumuinda, kutaka labda kumfanyia uadui, kumuua. Ghishun kumfanyia utapeli. Ghishun kumfanyia hasad, aharibikiwe mambo yake. Ghishun kumchukia mtu bila sababu, sawa, na kufa kwake wewe ndio furaha yako, sawa. Yaani kuna mtu atamani ufe hata leo ili anaishi furaha sana, ndio ghishu. Mtume anasema ukiweza mtoto wangu, ewe kijitoto changu, ya bunayya, ewe kijitoto changu, in qadarta, ikiwa utaweza, antusbiha, kupambaukiwa asubuhi, watumsia, na kufikiwa jioni, walaisa fi qalbika, na hauna katika moyo wako ghishun, chuki ya aina yoyote, kumtapili yoyote, kumfanyia mambo mabaya yoyote, kutaka utoke katika cheo alichonacho yoyote, li ahadin, sawa, fafal, ufanye hivyo kama unaweza fanya hivyo. Ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kijitoto changu, inna dhalika min sunnati, hayo ndio katika suna yangu. Sasa hii suna zani hii sasa ni watu wote tumeanguka hii. Hawa wanaojinasibisha sijui na nini nini, na sisi tunaitwa sijui wa nani nani, wote hii suna ya kuchukiana hii ya ghishi, kuindana na kutamaniana mabaya. Hatutamanieni kheri Sheikh. Hii sasa hii sunna imetushinda hii. Tumebakia zile nyepesi nyepesi zile, kufuga ndevu, kukata suruali, hizo tunaona muhimu sana. Kuna hii hapa Mtume anamwambia Anas hii, ya bunayya, ewe mwanangu, inna dhalika min sunnati, hilo ni katika miongoni mwa sunna zangu. Waman ahya sunnati faqad ahabbani, na mwenye kuhuisha na kuendeleza sunna zangu huyo ndio mwenye kunipenda. Ukiendeleza na kuhuisha sunna ya Mtume ndio kufanyaje? Kumpenda nani? Mtume. Sio kweli mtu akifuga ndevu alafu aanze kumshambulia. Sawa? Akikata suruali sio kweli. Kama wewe ile sunna ya kufuga ndevu uiwezi, usimshambulie mwenye kufuga. Fanya wewe ile sunna unayoiweza, kwa sababu sunna ni nyingi. Sawa? Kiona wewe uwezi kukata suruali, sawa? Usimshambulie mwenye kukata suruali. Sio uadilifu, sio insafu. Kwa sababu ile anahuisha sunna ya Mtume. Na wewe kuna ambazo unaziweza katika sunna, zihuishe zile. Hii mwache yeye, tugawane, kila mmoja atafanya sunna anayoiweza. Leo imekuwa kama ni ugomvi Sheikh. Kuona mtu ana suruali fupi au kanzu fupi, unaweza kumtukana. Sasa unaweza kumchukia. Anafuga ndevu, unaweza kumchukia. Answari yule. Answari yule. Yule atakuwa salafi yule. Sasa someni salafi ya wapi? Ya bunayya, ewe mwanangu. Si ndio tuko hapo? Waman ahabbani, na yote mwenye kunipenda, kana ma'i fil janna, pepuni, katika pepo atakuwa pamoja na mimi. Tunamwomba Allah tujalie tuwe pamoja na mtume. Ya bunayya, kijitoto changu, idha dakhalta ala ahlika, utapoingia kwenye familia yako, fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahli baitika, toa salamu, itakuwa baraka kwako na kwenye familia yako. Ukiingia nyumbani kwako toa salamu, Sio usubiri wewe kusalimiwa, toa salamu. Ile salamu itakuwa ni tiba ya kukupa baraka kwenye maisha yako na kwenye familia yako. Wangapi baraka hizi tunazikosa? Tukiingia kwenye nyumba tunaingia kimya kimya, tukitoka tunatoka kimya kimya kimya. Baraka tunazikosa, familia zetu zinakuwa hazina baraka, sisi wenyewe tunakuwa hatuna baraka katika umri wetu. Asha Anas bin Malik, aliishi Anas bin Malik baada ya wafati Rasulillah, baada ya wafati Rasuli alayhi salatu wassalam, nayifan wa 80 ama. Sasa aliishi miaka 80 na kidogo, sawa bana, baada ya kufariki Mtume. Kwa hiyo ukichukua na ile miaka 20, hiyo ni baada ya kuishi kufariki Mtume, ameishi miaka 80, sawa? Kwa miaka 100 na kidogo. Mala khilalaha, sikilizeni hiyo, mzingatie hapo. Alijaza ndani ya umri huo wa miaka kuanzia miaka hiyo 80 baada ya kufariki nani? Mala alifanyaje? Alijaza nini? Khilalaha, ndani ya hiyo miaka 80, sudura ilma, alijaza vifua vya watu kwa ilmu. Kwa alikuwa ni mwalimu msomeshaji, kasomesha miaka 80 na kidogo. Min ilmi rasuli al-a'zami sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ilmu ya mtume. Maana yake nini maneno haya? Huyu bwana alikuwa kazi yake ni kufanyaje? Kusomesha. Kuna watu wamestaafu kusomesha, wanasema sisi tulisomeshaga zamani, ustadhi huyo eti sheikh, sisi tulisomeshaga zamani, sasa tumestaafu, tunaacha watoto wetu sasa, wale wanafunzi wetu wenyewe ndio wasomeshe. Ndugu yangu, hivi kazi ya kusomesha kumbe inakustafu? Tulikuwa hatujui. Hongera zako bwana, ikiwa kama kazi ya kustafu, yani kusomesha kazi ya dini kuna kustafu. Na anasema wala haoni aibu wala haoni haya. Yaani wewe kuna ibada kubwa kuliko kusomesha, kwa sababu kusomesha ndio ibada iliyobeba ibada zote. Sababu watu watafanya nini bila ilmu? Sasa wewe unastafu kufanya ibada. Yaani kuna mtu anastafu kufanya ibada. Yaani mama wa ibada ni kusomesha. Na kuna watu wanaona zao kusomesha kwao ni wanastafu. Tunamuomba Allah umri wetu uishe tukiwa tunasomesha hii alifu tulionayo. Itikieni amin na nyie hivyo. Huyu bwana alikuwa anafanya kazi hiyo ya kusomesha. Wa atra fiha al-uqula fiqha min fiqhi an-nubuwa, na akijaza akili za watu fiqhi katika kutoka katika fiqhi ya mtume, sheria. Anas alikuwa akiwasomesha watu sheria, utambuzi wa watu anaujaza kufahamu sheria kwa mafunzo hayo aliyotoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atra fiha al-uqula, alijaza ndani ya miaka hiyo fiqhan, akili za watu alizijaza fiqhi min fiqhi nubuwa, katika miongoni mwa zile fiqhi za utume, yani sheria. Wa ahya fiha alquluba, na alihuisha ndani ya miaka hiyo 80 na kidogo nyoyo. Bima bathahu baina sahabati wattabi'ina, bathahu batha, sawa, nashara yanshuru, sawa. Bima bathahu, kwale alikuwa akieneza ile elimu baina sahaba wattabi'in, alikuwa anasomesha masahaba paka matabiina wamesoma kwake. Min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama adhaahu fi nnas, na yale aliyoeneza kwa watu, min sharifi aqwali rasuli al-azami, kutokana na kauli mbalimbali za mtume mtukufu, wa jalili afalihi, na utukufu wa vitendo vyake mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiwasomesha Anas. Kazi kubwa ni kusomesha ulichokipokea. Waqad ghada Anasun ala tuli hadha al-umri al-madidi, hakika alikuwa Anas juu ya umri huu mrefu mkubwa. Tuli hadha al-umri al-madidi, juu ya urefu kurepeka umri huu ulio mkubwa. Alikuwa nani? Marjia lilmuslimina, alikuwa ni marja, yani watu wanarejea kwake, kwa sababu ilikuwa ni maktaba, kahifadhi, kasoma. Sawa bana, kwa sababu si alipelekwa kwa mtume bwana akiwa mdogo, akaishi pale. Yafzauna ilaihi bimaana yadhhabuna ilaihi, yafzauna ilaihi, wanamuendea yeye. Kullama ashkala alaihi amrun, kila linapowatatiza watu jambo. Masahaba wakitatizika wanamfuata Anas. Wayuawiluna alaihi, awala yuawilu bimaana i'tamada ya'tamidu. Wayuawiluna alaihi, kumana wanamtegemea, wanamfanya ndio kama sababu ya kuelewa mambo yao. Kullama staghlaqa ala afhamihim hukumun, kila inapokuwa imefunga kwa wao hukumu fulani hawaijui, yani kwamba mambo wameshindwa kuyafahamu, milango imefungwa katika kutambua jambo fulani la kisheria, wanakimbilia kwake. Sawa da? Wanakwenda. Unajua zama zile walikuwa watu wana uadilifu wa ilmu. Mtu anajua mimi sina fulani ndo anaelewa zaidi, wanakwenda kwake. Sawa? Sisi hamna. Hata kama hujui utapiga tu fyatwa zako hivyo hivyo, maana kuna fyatwa sio fatwa, ni fyatwa za sio za kawaida. Hivyo hivyo hata kama hujui unakwenda kuonesha uadilifu umekuwa haupo. Kwamba nani yule ataniambia nini yule? Kwani kuna kitu gani yeye anajua mimi sijui? Hilo ni tatizo. Anasema min dhalika, kutokana na hayo, anna ba'dha almumarina mara yumari bimaana jadala yujadilu naqasha yunaqishu. Sawa bwana, wale wenye kubishana, baadhi ya wale wenye kubishana fi dini, katika dini, jalu walikuwa yatakallamuna, wakizungumza fi thubuti haudhi, katika kuthibiti hodhi. Hodhi ni birika la Mtume swalla salama katika uwanja wa siku ya Kiyama, watu watakuwa na jua kali, wenye dhiki, Mtume atawanywesha watu wake. Yani itakuwa karibu na mahshari, yani mahala watu wamekusanywa. Fi thubuti haudhi nabii sallallahu alaihi wasallam yawm alqiyama, fasaluhu fi dhalika, wakamuuliza kunako hilo. Watu wakamuuliza Anas, faqala, akasema ma kuntu adhunnu, nilikuwa sitaraji, sifikiri, sidhani an aisha, kwamba nitaishi, hata ara amthalakum, mpaka nione watu mfano wenu nyinyi, yatamarauna, wanabishana, fil haudhi, kunako hodhi, birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad taraktu ajaiza khalfi, nimewaacha wakina mama watu wazima nyuma yangu, maana umeshafariki. Ma tusalli wahidatun minhunna, haswali yoyote miongoni mwa mama hao, illa saalat llaha, isipokuwa alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu an yasqiyaha min haudhi nabii, amnywesheleze kutokana na hodhi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Walaqad dhalla Anas, aliendelea kuishi Anas bin Malik. Walaqad dhalla Anas bin Malik, aliendelea Anas bin Malik yaishu, akiishi maa dhikra rasulillah, pamoja na ile kumbukumbu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee, salawatullahi wasalamuhu alayhi, mamtaddat bihi alhaya, kwa muda uliporepuka wa maisha yake, yani muda wote wa maisha yake Alikuwa akikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe Muislamu katika maisha yako yote ukae unamkumbuka Mtume tu. Sawa bwana. Fakana shadida albahjati biyaumi liqaihi, alikuwa akikumbuka kumbuka katika zile siku za Mtume. Fakana shadida albahja, alikuwa mwingi wa furaha biyaumi liqaihi, kwa siku aliyokutana na Mtume. Akikumbuka ile siku anahisi amani, raha. Sawa bana. Sakhiya dam'a, sakhiya dam'ati, mwingi wa kulia machozi. Ala yaumi firaqihi, siku akikumbuka siku Mtume alitengana naye, kwamba alipofariki Mtume. Yani hizi siku mbili hizi, siku alipokutana na Mtume anafurahi, anahisi amani, lakini siku akikumbuka siku Mtume alifariki akatengana naye, analia sana. Kathira tabdidi, alikuwa ni mwingi wa kurudia rudia likalamihi, maneno yake. Sawa? Alikuwa akirudia maneno yake, maneno ya Mtume, akiwa yani hivyo anakumbuka yale maneno ya Mtume swalla salam alikuwa akiyasema hivyo. Asema harisan ala mutabaatihi, alikuwa ni mwenye hima ya kumfuata Mtume fi af'alihi wa aqwalihi, katika vitendo vyake na kauli zake. Na ndio inavyotakiwa. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yani kipimo cha kumpenda Mtume, kama kweli imethibiti mapenzi utamfuata, kwa sababu mapenzi yakiwepo kufuata kupo. Sio sawa? Sasa ukidai unamfuata Mtume alafu hatuoni unafanya vitendo vile kukuashiria kwamba wewe sasa ni mfuasi wa Mtume, bado utakuwa unadai tu mdomoni. Yuhibbu ma ahabba, alikuwa Anas akipenda kila alichokipenda Mtume. Wayakrahu, Anas alikuwa akichukia ma kariha, kila alichokichukia Mtume. Anachokipenda shekhe wako na wewe kipende, anachokichukia shekhe wako na wewe kichukie kwenye haki. Wakana akthara ma yadhkuruhu, na alikuwa mara nyingi katika anayoyataja min ayamihi, na kuyakumbuka katika masiku yake. Yaumani, ni siku mbili. Yaumu liqaihi, ni siku alipokutana naye. Yauma liqaihi mahu, siku alipokutana naye. Awwala marra, mara ya kwanza. Wa yaumu mufaraqatihi lahu akhira marra, na siku ya kutengana naye mara ya mwisho, yani siku Mtume alifariki. Fa idha dhakara alyawma awwala saida bihi, anapoikumbuka ile siku ya kwanza anapelekwa na mama yake kukutana na Mtume, anasaadika, anahisi amani. Wantasha, na anahisi harufu nzuri inaenea pale. Yani kana kwamba kaannahu shamma raihatan tayyiba, kana kwamba amenusa harufu nzuri. Wantasha, yani kaannahu shamma raihatan tayyiba, kana kwamba amenusa harufu iliyo nzuri. Wa idha khatara lahu liyaumu thani, inapopita akilini kwake ile siku ya pili sasa, ambayo ndio siku ambayo Mtume amefariki, intahaba wabaka, hunyanyua sauti yake juu na analia. Wa abka man haulahu minan nas, na anawaliza walio pembeni yake katika watu, katika jamaa wanaomzunguka pale, anawaliza kwa kilio chake, anamkumbuka Mtume. Wa kathira, na mara nyingi, ma kana yaqulu, aliyokuwa akiyasema, laqad raaitu nabiyya alayhi salatu wassalam, hakika nilimuona Mtume wallahi, yauma dakhala alaina, siku ambayo aliyoingia katika mji wetu wa Madina. Wa raaituhu, na nilimuona Mtume, yauma qubidha minna, siku Mtume alifariki akaondolewa katika jamii yetu. Falam ara yaumaini, sijapatapo kuona siku hizo mbili, yushbihanihima, kuna siku zinafanana na hizo siku mbili, hakuna.
Yani siku ambayo mtume aliingia katika mji wa Madina na siku mtume alifariki, sijapata kuzilinganisha na siku yoyote inayofanana na hizi siku mbili. Fa fi yaumi dukhulihi almadina, siku ya kuingia kwake mtume Madina, adaa fiha kullu shay'in, kiling'ara ndani ya mji wa Madina kila kitu kilipata nuru. Madina yote iling'aa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi yaumi alladhi awshaka fihi, na siku ambayo ilikaribia ndani yake, ayamdhiya ila jiwari rabbihi, kuelekea kwa Mola wake, alikufariki. Adlama fiha kullu shay'in, kiliingia giza kila kitu, yani mji wote wa Madina uliingia giza, kiza totoro. Kwa nini sio hivyo? Kwa sababu alipokuja, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, ilikuja nuru, lazima Madina iwake kwa nuru, na anapoondoka si lazima taa ile nuru izime, si ndio hivyo? Luku imeisha, umeme unazimika. Wakana akhira nadharati, ilikuwa mwisho wa jicho langu, nadharatuha, kutizama, ilaihi, kumtizama yeye mtume, yauma thnaini, ni siku ya Jumatatu, jicho lake la mwisho kutizama, kumtizama mtume, yani kutizama kwake kwa hatua ya mwisho kumtizama mtume ilikuwa siku ya Jumatatu. Hina kushifati sitaratu an hujuratihi, pale ilipofunuliwa pazia ya nyumba yake, mtume alikuwa anatazama wanavyosali. Tulisoma katika sura nani, Nurul Yaqin, eh? Faraaitu wajhahu, tulisema chumba chake kilikuwa kinaelekeana na qibla, mnakumbuka? Tulisoma Nurul Yaqin ili hivi vipande mwe mnavielewa sasa vizuri. Aha. Anasema faraaitu wajhahu, niliuona uso wa mtume, kaannahu waraqatu mushafin, ni kama vile karatasi ya mushafi, zile karatasi za zamani, yani namna gani imedhoofika mtume, yani ile rangi ile sasa sawa, imebadilika sawa. Wakana nnasu yaumaidhin, na wakati walikuwa watu wakati wa ukufa wamesimama khalfa Abi Bakari, nyuma Abu Bakar. Abu Bakar sio anaswalisha sawa sawa, yandhuruna ilayhi, sawa, wanamtazama. Wakad kanu ay yadtaribu, walikaribia watu kutoka katika sala. Tulisoma kulikaribia watu wafitinike katika dini, katika sala, tulisoma kwenye Nurul Yaqin. Fa ashara ilayhim Abu Bakari anithbutu, akawaashiria Abu Bakari sawa kwamba wathubutu katika safu sawa sawa. Thumma tufia rasulu alayhi salatu wasalam fi akhiri dhalika alyawm, mtume alifariki siku mwishoni mwa ile siku. Fama nadharna mandhara, hatujapatapo kuona mandhari kana ajaba ilaina, yani ajmala wa afdala ilaina, yalikuwa mazuri na yalikuwa bora min wajhi sallallahu alaihi wasallam, kuliko uso wa mtume. Yani mtume siku alifariki uso wake ulikuwa mzuri mno, hatujapata kuona. Hina warainahu turabahu, pindi tulipokuwa tukimfunikiza udongo wake. Ghatta yughatti, sawa. Walaqad daa Rasulullah salawatullahi alayhi, mtume aliomba dua kumwombea Anas bin Malik akthara min marra, zaidi ya mara moja. Wa kana min duaihi lahu, na ilikuwa miongoni mwa dua yake kumwombea Anas, dua ya mtume kumwombea Anas, Allahumma rzuqhu malan wa walada wa barik lahu, Mola mruzuku mali na watoto na umbarikie. Waqad istajaba Allahu subhanahu dua nabihi, Mwenyezi Mungu alitikia dua ya mtume wake alayhi salatu wasalam. Wakana Anas akthara al-ansari mala, Anas ndio alikuwa na mali zaidi kwa answari wote wa Madina, alikuwa na mali nyingi kuliko answari yoyote pale Madina. Wa aufarahum dhuria, na mwingi wao wa watoto, alikuwa na watoto wengi na wajukuu kuliko yoyote. Hata innahu, paka yeye ilifikia yeye Anas, raa, aliona min auladihi, katika watoto wake, wahafadatihi, na wajukuu na vilembwe na vilembwekeze, mayazidu ala almia, wanaozidi 100. Yani mtu aliona wajukuu zaidi ya 100, unasemaje? Kwa mchezo kijiji anaishi peke yake huyu.
Waqad baraka Allahu lahu fi umrihi, Mwenyezi Mungu alimpa baraka katika umri wake. Hatta asha qarnan kamila, aliishi karne nzima. Wa fawqahu, na juu ya karne hiyo thalathu sanawati, miaka mitatu juu ongezeko. Wa kana Anas ridwanullahi alayhi shadida rajai, Anas alikuwa ni mwingi wa rajaa, matarajio, lishafaati nabii, ya maombezi ya mtume, lahu kwake, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Fakathira makana yaqulu, mara nyingi alikuwa anasema inni la arju an alqa rasulallah, mimi nataraji kukutana na mtume fi yaumi alqiyama, siku ya kiyama. Fa aqula lahu, nimwambie mtume, ya rasulallah, ewe mtume wa Allah, hadha huwaidimuka Unaisun, mimi hapa kile kijitumishi chako ki Unais. Sawa bana, mimi hapa kile kijitumishi chako bwana, usinisahau, kwa sababu siku hiyo hiyo watu wote hamna pa kukimbilia isipokuwa ni wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma maridha Anas bin Malik maradha almauti, pindi alipougua Anas bin Malik maradhi ya kumpelekea kufa, qala li ahlihi, aliwaambia watu wa nyumbani kwake, laqinuni, nilakinieni jamani, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Anaambia watu wake, lakinieni la ilaha illa Allah. Thumma dhalla yaquluha hatta mata, aliendelea kusema hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mpaka akafariki na shahada. Waqad awsa, na aliacha amehusia, biusayatin saghiratin, kijifimbo chake kidogo, kanat li rasulillah, hicho kifimbo kilikuwa ni cha Mtume, alikuwa anakibeba, maana alikuwa akimbebea maji na kijifimbo. Sasa kikabaki kwake, akahusia, bwana jamani, bi antudfana ma'ahu, mnizike na kifimbo changu. Faudhiat baina jambihi wa qamisihi, ikawekwa kwenye ubavu wake, baina ubavu wake na sanda yake. Haya, sunna hiyo au kaanzisha jambo lake. Kuna hadithi inasema ukizikwa uzikwe na kitu cha nani, lakini hapa kataka baraka kuzikwa na. Kwa hiyo baada ya kufariki Mtume, maswahaba wamefanya vitu vingi. Ukisema kwamba kullu bid'atin dalala utaleta shida. Haya, na huyu hapa aliacha ameambiwa na Mtume kwamba bana, hii fimbo nakuachia na ukifa uzikwe na hii fimbo. Yes. Sasa bana, hani ali Anas, hongera na pongezi kwa Anas bin Malik al-Ansari ala ma asbaghahu Allahu alayhi min khair, katika yale Mwenyezi Mungu aliyomfunikiza kwayo kutokana na khairi. Faqad asha, hakika aliishi fi kana fi rasuli al-a'zami, katika usimamizi na uangalizi wa Mtume mtukufu, ashara sanawati, miaka 10 kamilati kamili. Wakana thalitha ithnain, alikuwa ni katika wa tatu katika wale wawili, fi riwaya hadithi, katika kupokea hadithi, maana alikuwa ni mtu wa tatu huyo. Huma Abu Huraira wa Abdullah ibn Umar. Sasa ambao ni wao wawili hao ni wanani? Abu Huraira na Abdullah ibn Umar. Katika tulikuwa na hadithi nyingi, Abu Huraira, Abdullah ibn Umar na Anas bin Malik. Wajazahu Allahu, na Mola amlipe khairi, huwa yeye Anas wa ummahu, na mama yake Al-Ghumaisa anil islami wal muslimina, kunako Uislamu na Waislamu, khairal jazaa, bora ya malipo.